Binti, sasa mko tayari kufanya kile kinachostahiki kama ninyi ni mabinti. Upeo wa nguvu za miungu imeshuka kwenu na baraka za kitambaa cheusi zinaambatana nanyi. Kilichobaki katika msimu utakaokuja, tutafanya kafara, kafara ya mwanambuzi ambaye yupo mpaka sasa.
Mtabiri, nini hiki?
Binti ana mimba, ana mimba huyo binti.
Binti simama, binti simama! Wanakijiji, kama mnavyoona, binti mwenzenu ana mimba. Mlinzi, kamata huyu binti.
Ugani ilale idumu, Ugani ilale idumu.
Idumu, idumu zaidi.
Malikia wangu, ningependa kuzungumza.
Karibu.
Asante. Ugani Ilale imeanzishwa miaka iliyopita na mabinti wengi wamebeba mimba kati yenu, lakini ni kinyume kubeba mimba kwa mabinti ambao hawajaolewa, na huyu atapatiwa adhabu kali, ikiwemo yeye pamoja na aliyempatia ujauzito huo. Ugani Ilale idumu.
Idumu, idumu zaidi.
Malikia wangu, mimi nahisi nimemaliza tambiko hili. Tuelekee katika himaya.
Ugani Ilale idumu.
Idumu, idumu zaidi.
Tunaomba tuelekee katika himaya yetu.
Manyema, nataka nimwonyeshe kitu huyo kama ilivyo desturi yangu. Sawa. Kwanza hebu sogea kule, damu zisije zikakufikia. Nimegundua kwamba wewe ni mchawi na mimi huwa siishi na wachawi, na himaya yetu hii ikigundulika tu mchawi yupo katika himaya, adhabu yake ni kifo. Himaya ya Ugwanilale. Na kama adhabu hii inayoifanya sio sahihi, adhabu kali itafuata juu yangu, na imani niko sahihi.
Acha!
Kwa nini unaniambia niache mtabiri? Na adhabu za watu hawa ni kifo tu.
Mavumba, utabiri ndio unaamua kipi kifanyike. Utabiri ndio hatima ya kila mmoja. Mimi na wewe tunatambua kuwa huyu ni mchawi, lakini hukumu ya kifo kwake haistahiki.
Sasa nifanye nini mimi tofauti na kumwadhibu?
Mbingu itaamua ni kipi ifanye dhidi yake. Endapo atakufa, ardhi yetu itajaa damu. Nimeona utabiri, anafaa kuishi.
Umenusurika leo, ama siku zingine nitakutowesha kama utaendelea kuonekana kuwa mchawi. Mtabiri, niko chini yako.
Amani iwe kwako Mavumba. Mwache, atafungwa katika magereza.
Ingieni ndani.
Mavumba, kesho inatisha, kesho inasikitisha. Ninaweza kuona utabiri kuhusu kifo na mambo yake, lakini kamwe siwezi kutabiri juu ya kifo changu. Unajua kinachokuja kesho ni kipi? Baada ya kila kitu kuwa kibaya, lazima kuje usafi. Ndiyo maana kuna msimu wa mvua na jua. Pole sana Mavumba, nikutakie siku njema.
La, ni kwa nini unanificha mafumbo mafumbo hayo? Nitaelewa vipi? Na unamaanisha nini kuzungumza hayo yote hayo mbele yangu?
Wacha nikuweke wazi Mavumba, hata huu ulikuwa ni mti ambao ni mbichi, lakini kwa sasa hauwezi kumea tena kwa sababu majani yake yamekwisha kukauka na hata shina lake halitambuliki liko sehemu. Usiku sio kiza kinachoficha kitu. Amua sasa, ukichelewa uamuzi wenyewe. Ngoja nikwambie kitu kinachojificha katika moyo, siri yake utabiri ndio unafahamu.
Sawa, Nimekuelewa mtabiri, asante sana. Inaonekana himaya yetu inaenda kukosa amani.
Amani itakuwepo Mavumba, lakini kama umwagaji damu usipokuwepo. Mavumba, umefanya mengi mabaya katika himaya hii. Kwa heshima ya upanga tuliokukabidhi enzi za mababu, hufanyi kazi inayostahili. Umehusika katika vifo ambavyo havina hatia. Wewe ndio sababu ya himaya hii kuhangaika. Pole sana Mavumba.
Nahangaika mimi wakati walinikabidhi upanga niufanyie kazi. Mtu yoyote anayepita mbele yangu mimi nafyeka tu. Tutaona.
Yule binti yuko wapi?
Yuko chini.
Askari.
Naam Malkia.
Nataka umhoji huyu binti mpaka aseme hiyo mimba ni ya nani.
Sawa Malkia.
Kuna nini mlinzi? Binti, karibu.
Asante Malkia. Malkia, kuna ujumbe wako.
Kutoka wapi?
Kiukweli sijui Malkia.
Binti, unaweza ukaondoka. Sawa Malkia. Askari, naomba ukamuite mtabiri. Kijiti cha utabiri kimeshafika.
Amani iwe juu yenu, juu yenu nyote mliopo hapa. Malkia ameniita, nimeitikia wito wake.
Karibu mtabiri.
Taarifa yako nimeipata Malkia. Nimefika Malkia, nimeitikia wito wako.
Nina ujumbe wako hapa na ndio maana nimekuita.
Ujumbe? Ujumbe gani mtukufu?